Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto itatimia.
Aliye kama Mungu wa Israeli.
Akatetea kina Meshaki huyu Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Ndiposa ninamtukuza yeye huyu Mungu asiyeniacha.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna, hakuna, hakuna aliye 7 mstari wa 7. Luka 7 mstari wa 7. Haleluya.
Amen.
Ndio maana sikujiona hata ninastahili kuja kwako wewe, lakini sema neno tu naye mtumishi wangu atapona. Kwa kuwa mimi mwenyewe ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, nikiwa na askari chini yangu, nikiwaambia huyu nenda, yeye huenda, na mwingine nikimwambia njoo, yeye huja. Nikimwambia mtumishi wangu fanya hivi, yeye hufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu aseme jambo juu ya maisha yako, na akisema jambo lazima mambo itabadilika. Haleluya.
Amen.
Jemedari alikuwa na mfanyikazi na mfanyikazi wake akagonjeka. Haleluya.
Amen.
Na wakati aligonjeka, kumbuka jemedari ndiye alijengea watu sinagogi. Wakati alipatwa na haja, akawaambia wazee wa Kiyahudi, endeni mwambie Yesu aje aniponye mjakazi. Haleluya. Na wazee wa Kiyahudi wakaenda wakamwambia Yesu, kuja umponye mjakazi wa jemedari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na wakati Yesu alikuwa anaandamana na wao, hata kabla afike kwa nyumba ya jemedari, jemedari akatuma marafiki waende wamwambie Yesu, hakuna haja akuje kwangu, maana mimi sistahili.
Amen. Yes.
Nataka atume neno tu moja, na akituma neno nina imani litafanya kazi.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuweke imani kama jemedari.
Yes.
Jemedari hakuwa anajua Mungu vile.
Yes.
Jemedari hakuwa anajua Mungu vile, lakini alikuwa anasikia habari ya Yesu na akasema, endeni mumwambie Yesu mjakazi wangu ni mgonjwa.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuinue imani zetu juu. Watu wa dunia wasiinue imani
Oh yes. Ndio.
Yes.
kwa Yesu.
Yes.
Wakristo tuwe mstari wa kwanza wa kuamini neno la Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
Nataka tusizoee neno, nataka tushike neno,
Yes.
Yes.
nataka tujengwe na neno, na hilo neno likitumwa juu yetu
Ndio.
Yes.
lazima makubwa yatatendeka.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Jemedari anasema katika neno ya kwamba hata sistahili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunajua watu kama majemedari ni watu wanaongoza.
Yes.
Hao watu hawajuagi Mungu sana. Wenye wanajua Mungu ni akina Samueli.
Yes.
Sauli hakuwa anajua Mungu sana, hata kama alitabiri kwa uwezo wa Mungu,
Yes.
Yes.
lakini Samueli alikuwa juu yake.
Ndio.
Yes.
Nasema Samueli atume neno,
Oh yes.
Yes.
mambo makubwa yatendeke. Wafalme hawana uwezo wa kumjua Mungu.
Yes. Yes.
Wakristo, inueni imani yenu.
Yes.
Hallelujah.
Hai.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jemedari hakuwa anatambua Mungu. Na kwa Wakristo tutambue Yesu.
Ndio. Yes.
Hakuna haja hata uwekelewe mikono, hakuna haja uwekelewe miguu.
Ndio.
Pia pastor, tuma neno, tuma neno.
Yes. Tuma neno.
Yes.
Amen.
Aha.
Yes.
Watu wamezoea kuwekelewa mikono,
Hallelujah.
Yes.
wamezoea kuombewa.
Ndio.
Nataka tuinue imani yetu juu, tumwambie Bwana, tuma neno.
Yes. Yes. Tuma neno.
Neno.
Amen. Neno. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna haja ubebe pasta na gari umpeleke kwa mtu mgonjwa hospitali.
Yes. Ndio.
Kama uko na imani na yeye, pia tuma neno.
Yes. Tuma neno. Amen. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kuonyesha jemedari alikuwa anasikia habari ya Yesu.
Ndio. Yes.
Hata kama alikuwa ni kiongozi tu, alikuwa anajua Yesu ako na nguvu,
Ndio.
Ndio.
Yes.
Yesu anaweza. Na
Oh yes.
Anaweza.
akamwambia Yesu, haukustahili hata uingie kwangu, tuma neno.
Ndio. Yes. Tuma neno.
Neno.
One word linatingiza milima.
One word.
Ndio.
One word
Yes.
One word.
linatoa mtu hapa linamweka hapa.
Yes.
Hakuna haja uopewe sana, ni useme tuma neno.
Hakuna. Tuma neno.
Neno.
Amen.
Hey, Wakristo tulizoea Mungu kuliko watu wa dunia.
Yes. Ndio. Yes.
Watu wa dunia wanajua miungu yao, wanaiheshimu miungu yao.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nataka Wakristo tuinue imani yetu,
Yes.
Yes.
tuseme Yesu leo.
Ndio.
Nataka useme jambo,
Yes.
Yes.
tuma Utaona Mungu kwa macho. Hai.
Yes.
Hata unangoja Yesu ashuke kwako akutembelee. Ameweka kina Petro, ameweka kina Samueli.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata after baada ya kuchagua Sauli, bado Samueli alitumika kwa sababu ya Sauli aishi.
Ndio. Yes. Yes.
Kila wakati Samueli alikuwa anaongoza Sauli, kila wakati Samueli alikuwa anaongoza Daudi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndio ninasema Yesu atume neno.
Ndio. Yes, watu. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati umefika unaingia kwa kanisa, kabla hata uingie uketi, miujiza inaanza kutendeka.
Ndio. Yes.
Imani yako inastahili imejengeka kwa sababu umejua neno, umekula neno, unakaa ndani ya neno.
Yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Hey!
Yes.
Hey!
Yes.
Haleluya!
Amen.
Wakati umefika unasema nataka kula samaki, tuma neno.
Yes.
Yes.
Hey!
Yes.
Hauna karo ya shule, tuma neno.
Ndio.
Yes.
Aha.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukifika viwango kama hizo, tutaheshimika nje, tutaheshimika kwa taifa, tutaheshimika ulimwengu mzima.
Ndio. Ndio. Mzima.
Amen.
Si watu wanadharau Mungu. Hapana.
Yes.
Hey, tume neno.
Yes. Ndio.
Atume neno.
Jemedari akasema, wewe endeni mwambie Yesu, hata stahili akuje kwangu.
Yes. Ndio. Yes.
Atume neno tu.
Atume neno.
Ako na imani akisema kenye atasema
Yes.
Ndio.
kitafanyika juu ya mjakazi wake.
Oh yes.
Yes.
Na Yesu akashindwa.
Ndio.
Huyu mtu ako na imani namna gani?
Ndio.
Ako na imani kubwa, hata kama hajamjua zaidi, alisikia matendo ya Yesu.
Imani kubwa. Yes.
Ndio anasema Wakristo, inueni imani yenu juu,
Yes. Ndio.
Ndio.
museme tu maneno.
Tuma neno.
Yes.
Thy word.
Hey, tunasumbua wachungaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuja kwangu bariki nyumba yangu. Kuja kwangu niombee safari. Kuja kwangu. Imefika wakati wa Kristo tuinue imani. Unamwambia pasta wako tunamjua. Pasta, naenda safari, tuma neno.
Neno. Yes.
Haha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamwambia mchungaji wako, sina hii na hii, nataka useme neno.
Neno.
Inua imani yako juu.
Ndio.
Haha.
Amen.
Wakristo tumeangusha imani yetu. Kazi ni kuongea, kazi ni kusema hili na lile, lakini ukiinua imani ukutane hata na Yesu.
Ndio. Yes. Yes.
Mwanamke aliyetokwa na damu akasema haina haja hata Yesu aniwekelee mikono.
Yes. Ndio. Yes.
Nimesikia habari za Yesu, nataka niguze pindo la nguo yake, niguze pindo.
Ndio. Yes.
Yes.
Pindo la nguo yake tu.
Hai.
Yes.
Hana haja na Yesu, agusane tu na yeye. Haleluya.
Amen.
Wewe hata ukisalimiwa na pasta wako unaona ni kawaida. Haleluya.
Amen.
Hata ukiongea na pasta yako unaona ni kawaida, kwa sababu ulishamdeclare. Wakati utaamini mafuta, hii mafuta itafanya kazi.
Yes.
Amen.
Yes. Yes.
Amen.
Aha.
Yes.
Wacha kuangalia mlikuwa na pasta wako, mlikuwa mnaenda choo moja, mlikuwa mnakaa na yeye, mlikuwa mnapiga mdomo na yeye.
Ndio.
Wakati wa mafuta kumwagiliwa haukuwa.
Yes. Ndio.
Uheshimu neno, atume neno.
Yes. Amen.
Oh.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati unakuja kwa pasta mara yako ya kwanza, mara ya pili, unakuja unaheshimu sana chenye atasema unasikia. Hata wakati uko chini, wakati mshirika anagaagaa upo, wakati pasta anamwambia piga magoti, anapiga hata kabla apiwe.
Ndio. Yes. Yes.
Lakini wakati unafika mahali, hutaki neno itumwe, hutaki neno sasa itumwe, unataka sasa uwekelewe mikono, pasta aingie kwa nyumba yako aseme rabashanda rabababa, hata ndio ujue Mungu amekuja.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni Yesu atume neno.
Yes. Neno. Amen.
Hey.
Yes.
One word. Yesu akauliza, hey, sijaona mwenye imani kama ya huyu mtu.
From the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati umeisha wa kuhangaisha watumishi kuja kwangu.
Ndio.
Fanya hivi.
Ndio.
Pastor, nipatie anointing oil.
Yes.
Nipatie anointing water.
Ndio.
Nipatie anointing handkerchief.
Yes.
Wakati wa shirika wa Kristo atainua imani yao.
Ndio. Yes.
Ye, pastor ni kunena ananena na makubwa yanafanyika.
Ndio.
Oh yes.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Na ukiona pastor anasema neno na hujatendewa, hujaamini nguvu iko ndani yake. Hujaamini mafuta ya Samueli.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema watu wainue imani yao, waangalie Yesu.
Ndio. Yes.
Yesu, wamwambie Yesu, tuma neno.
Ndio. Yes. Tuma neno.
Yes.
Hata leo anatuma neno juu ya maisha ya mtu.
Amen. Yes.
Anatuma neno katika maisha yako.
Amen.
Ni wewe uchukue neno, ukilikataa mwingine achukue na wache ametendewa.
Yes. Ndio. Yes.
Oh yes.
Yes. Amen.
Hey.
Amen.
Yes.
Neno.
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 Word.
Neno.
Inasema aje? Ati Yesu alituma neno tuweze kupona.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama anatuma neno tupone, sasa wewe unangoja nini?
Ndio.
Kenye imekushinda, ongea nayo, sema Yesu, nena na hali yangu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Hey.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, hakuna haja usinde kutembea. Utoke kanisa hii, umeenda kanisa ile, unaenda kanisa ile, ukitafuta msaada. Yesu ndiye msaada.
Ndio.
Aha.
Amen.
Kuna dada amesema wakati pastor aliongea na yeye. Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu ikatembea Kilifi.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Pastor hakufika Kilifi, lakini akatuma neno, akamwambia dada, naomba mama yako apone, na akatuma neno from hapa to Kilifi.
Ndio. Yes. Akatuma neno. Ndio.
Bwana asifiwe sana. Ni neno linatumwa, si kuona uso ya pastor, si kuona mwili ya pastor, ni ile nguvu iko ndani ya pastor, aiachilie.
Amen. Ndio. Yes. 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 Amen.
Aha.
Amen.
Ama sijasikia vizuri.
Ni hivyo.
Yes.
Akamwambia naombea mama yako apone.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia hizo mapepo zifike mwisho. Haleluya.
Amen.
Na neno ikatumwa.
Yes.
Kutumwa neno the next day, mambo ikaanza kutendeka.
Ndio.
Ndio nakwambia kubali neno, wacha kwenda kwa mtumishi wako ukikuate na mambo yako penye umejipangia haitafaulu.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kuna wimbo inasema niambie utakalo Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unataka Mungu aseme nini kama watu wanaongea? Watu wanakuambia unashindwa. Nena juu yake hiyo neno. Sema mimi sishindi, mimi ninashinda.
Ndio.
Amen.
Hata wewe jitumie neno. Juu wewe si wa kawaida.
Yes.
Wewe mdomo yako imetengenezwa na Mungu. Sema hii hali yangu si permanent. Nikupita ninapita kama venye mawingu inapitanga.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema neno.
Sema neno.
Si maneno.
Ndio.
Jemedari akaambia Yesu, fanya nini? Tuma Si maneno, maneno mengi itakuchanganya.
Neno.
Kama ni kupona, pona.
Yes.
Kama ni kubarikiwa, barikiwa.
Amen.
Atume neno.
Yes.
Na akatuma kwa mjakazi wa jemedari.
Ndio.
Mjakazi wa jemedari akapona. Ndio ninakwambia leo ni Yesu anene juu yako, si wazazi wako, sio familia yenu, ni Jehova.
Akapona. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ni Jehova.
Yes.
Unajua Mungu akinena neno moja, hata mengine yaongewe hainanga nguvu.
Ndio.
Haina.
Haina.
Haina nguvu.
Hata kama kuna mtu alikuwa ameendea mjakazi wa jemedari akasema atakufa.
Ndio. Yes.
Sasa Yesu ametuma just one word, likaondoa lile, akaweka yake ya uponyaji, na mjakazi akapona.
Ndio. Ndio.
Ndio nakwambia sio wingi wa maneno, ni neno moja lenye nguvu litapasua miamba.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Word.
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 Hiyo neno watu walikataa, hiyo neno watu wanapinga, ndio linafanya linauda miujiza.
Yes. Ndio. Yes.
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 Word.
Neno.
Word.
Neno.
Ndio ukiongea hata na pastor wako popote pale, sikianga word yenye anatoa. That word is very powerful.
Amen.
Yani iko na nguvu
Amen.
Na inafanya kazi.
na inafanya kazi.
Yes.
Haha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kungoja maneno mingi. Hey, hey. Endaka kanisa unasema leo naenda church. Ni siku ya kumwabudu Mungu. Kenye leo tutaambiwa kanisani iniandame kwa maisha yangu.
Yes.
Ndio.
Kama ni ya kukanya nikanyike.
Yes.
Kama ni ya kuniinua iniinue. Kama ni ya kunibadilisha maisha, maisha yangu ibadilike.
Ndio. Yes.
Yes.
Amen.
Na that word itafanya kazi.
Oh yes.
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 Lakini watu walizoea word. Pastor anahubiri, watu wanashuka nywele kanisani. Pastor anahubiri, wanalala. Aha.
Yes.
Pastor anahubiri, ndio unatoa mtoto wako jo. Then akishamaliza kuachilia word, unatoka penye uliingia kwa kanisa. Hiyo neno anaongea ni very important.
Yes.
Amen.
Amen. Amen.
Tukijengwa ndani ya neno, neno,
Yes.
Neno.
neno, utaongea na hali yako, unaiangalia, unaikodolea macho, unasema umasikini wewe si sehemu yangu.
Neno. Yes. Yes.
Hata kama nilizaliwa kwa umasikini, nikazaliwa kwa washerati, nikazaliwa kwa warefi, mimi ni wa Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Oh yes.
Yes.
Unanena word.
What?
What?
Amen.
Hey, sasa unaambiwa, hey, watu wanasema utaweza. Utaweza.
Amen.
Declare kwamba unaweza, kwa sababu unaishi kwa sababu Yesu anaishi.
Ndio.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha neno liongewe juu yako. Likanzo zile maneno ziliongewa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kuangalia hali yako, unaanza kutabiri maovu. Naona siwezi. Naona ninalemewa. Naona milima ni mirefu. Itakuwa mirefu kwa sababu haujakuwa built up in the word.
Wow. Yes.
Ha?
Yes.
Ukijengwa ndani ya neno hauogopangi. Biblia inasema maombi ya mwenye haki ni manukato. Ni kama manukato, si ni kweli?
Yes.
Kama maombi yako ni manukato na maneno yako ujue ni manukato katika maisha yako.
Yes. Amen.
Haiwezi kuwa maombi ni manukato. Haleluya.
Amen.
Peke yake, hata kenye unaongea
Ndio.
inatekia kwamba unasema juu ya nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ongea na milima, iambie milima toka mbele yangu.
Yes.
Word.
What?
Haleluya.
Amen.
Unaongea na neno unasema wewe ugonjwa, sikia hii, Yesu alipigwa nipone.
Ndio.
So toka uende.
Ndio. Amen.
Na unasahau ulikuwa na hiyo shida na unatembea.
Ndio.
Hautajua ukienda.
Yes.
Lakini kama una word utalia, utatoka hospitali tu hospitali. Nasikia wako na kadi zetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tudiriki kadi zetu kwao, tuongee na enzi.
Yes.
Hata mwenye amekalia kiti cha enzi alishapatiwa mamlaka na uwezo, na ndiye Yesu wa Nazareti.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Neno inasema niitisheni chochote kile na nitawapea.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Anything.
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 Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na neno likitumwa juu yako litafanya makubwa.
Amen.
Litageuza mambo.
Ndio.
Litafanya hata ulikuwa chini. Wacha kusema tunaenda na ngoja tu ni kuomba ndio ifanyike.
Yes.
Anza na kuongea.
Ndio.
Anza na kinywa chako.
Ndio.
Tuma neno.
Yes.
Mwambie Yesu, tuma neno.
Yes. Tuma neno.
Yes.
Hakuna chakula, tuma neno kwa hii nyumba.
Yes.
Haha.
Amen.
Pastor akatuambia, ikifika kiwango unaongea hali yako unasema nataka kukula kuku, na sio unanunua. Si unajua faith yako na neno limekuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yakobo unasema nataka hii, hushughuliki, umeshasema, unangoja mpaka hapo unashughulika.
Ndio. Yes.
Ukifika kiwango kama hiyo ndio utajua ya kwamba kuna Yesu mbinguni.
Amen. Amen.
Wakati unaangalia watoto wako unaambia nyinyi mtasoma, nyinyi mtakanyaga mataifa,
Ndio.
Yes.
nyinyi mmebarikiwa.
Yes.
Hata kama familia yetu ililaaniwa, nyinyi si wao, nyinyi ni wa Jehova,
Yes.
Yes.
ukoo wa Yuda.
Ndio.
Amen. Amen. Yes.
Hallelujah.
Ile damu imetununua.
Ndio.
Woi, woi, woi. Imezaa mbegu ya kubarikiwa.
Ndio.
Yes.
Manake tumenunuliwa kwa damu ya
Ya bei.
Ndio.
bei, ya bei ya gharama.
Amen.
Kwa nini kama nimeshanunuliwa siwezi toa mbegu iko na laana?
Yes. Yes. Yes.
Ibrahimu akaambiwa mbegu yako imebarikiwa.
Ndio.
Yes.
Amen. Amen.
Seed.
Hakuangalia Tera, hakuangalia mbegu ya Mesopotamia.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Alisikia neno litokanalo kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Oh yes.
Yes.
Na hata wakati Isaka alizaliwa alibarikiwa.
Ndio. Amen.
Wakati Ishmaeli alizaliwa alibarikiwa.
Alibarikiwa. Yes.
Maana uko
Ndio.
Yes.
hey. Haleluya.
Amen.
Wakati aliona Ibrahimu amekubaliana na venye anataka, akaanza kutuma neno.
Ndio.
Akamwambia kwanza toka hapa uende.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akatoka kwenye baba yake, alikufia Tera.
Ndio. Yes.
Hiyo ilikuwa na Bwana, akaambiwa toka.
Yes.
Akasikia sauti, akasikia neno.
Ndio.
Neno ikamtoa kwa miungu, ikamweka sehemu ya Mungu.
Ndio. Yes.
Wakati wanatembea na Mungu, hata kama anajaliwa mtoto, baraka zinaanza kumiminika juu yake.
Yes. Yes.
Neno.
Neno.
Kama tungekuwa tunasikia neno, oi, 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 oi. Hii Kenya, hehe, matajiri wangekuwa Wakristo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu tunazoea Mungu, tunazoea neno. Usizoee neno. Neno likanenwa. Yesu akaambia mti, kama huwezi zaa, fanya nini?
Kauka.
Ni nini linenwa?
Neno.
Neno.
Hakukata mti. Word.
Yes.
Kuanzia leo, wacha kulalaka wakati wa neno. Haleluya.
Amen.
Popote pale unasikia wakati pastor anaamka, sikia A to Z. Na leo watumishi wanasema nini?
Yes.
Pastor anatuambia nini? Amesema tubadilike hapa. I have to change. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usipokubaliana na yeye hautatoka hiyo hali.
Yes.
Utakuwa unaomba, unasema haujibiwi, na maombi inaingia kwa bakuli.
Yes. Ndio.
Ay.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Word.
Yes.
Yesu akaambiwa tu maneno. Mkazi wangu automatic akaweka imani. Wewe unawekaga imani na mchungaji wako ya kwamba Kenya ataniambia. Wacha kuangalia. Unajua sometimes ukiambiwa pona ndio unangojeka.
Mm-hmm.
Wachana na ugonjwa, hautakufa. Kama umeshaambiwa utapona, lazima utapona.
Ndio. Oh yes.
Amen.
Hiyo ni makeke na mateke ya shetani inaenda.
Yes.
Yes.
Hey!
Amen.
Amen.
Wakati unaambiwa unakuwa tajiri unakuwa maskini. Ndio pesa iko pale, uko hapa. Ukiambiwa utasomesha watoto ndio watoto wanafukuzwa shule. Wachana na watoto kufukuzwa shule. Angalia ile neno lilitumwa juu yako lenye nguvu,
Ndio.
Yes.
Ndio.
litashinda maneno ya wanadamu.
Yes.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes, kuangalia venye watu wanasema.
Yes. Ndio.
Wacha neno litumwe juu ya maisha yako.
Amen. Yes.
Yes.
Amen.
Juu ya maisha yako.
Amen.
Oh yes.
Na neno litafanya kazi. Neno litakutoa hapa likuweke pale.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu liko na uwezo.
Oh yes.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nikamwambia mchungaji, it was miaka mingi imepita. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sikuwa na nguo.
Mm.
Sikuwa na nguo. Haleluya. Manake nilitoka kilo 48 nikagonga 100.
Amen.
So nguo zote zikaenda off. So siku moja mahali tuliitwa nikaaibika. Manake sikuwa smart kama wengine. Nikaenda nikamwambia mchungaji nyumbani. Ninalia. Nikamwambia nimechoka na hali hii. Miaka mingi imepita. Nikamwambia nimechoka. Nikamwambia sema kitu. Nimechoka. Haleluya.
Amen.
Na akaniambia unataka nguo? Aliniuliza unataka nguo kiwango gani? Nilimwambia ni za mwezi. At least Saturday for 1 month sirudi.
Nguo nne.
Nguo nne. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa ndio nakuambia wacha neno liongewe.
Ndio.
Akaniambia mimi siombi hivyo. Na kuombea maguo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
The same week nilienda Sunday na nguo mpya, suti.
Kitenge.
Amen.
Zilikuwa latest.
Yes.
Zilikuwa nguo the latest that time. Nililetewa na hasikupeleka kwa fundi ati ifanywe slimming. Wacha nikuambie, ilinitoshea ka na sikupimwa.
Amen. Yes.
Ndio ninakuambia, neno likiongewa juu yako na watu waliopakwa mafuta lazima litatekeleza
Yes.
Amen.
wajibu.
Wake.
Amen.
Na maisha yangu ikabadilika hapo.
Amen.
Nikaanza kila wiki naenda na nguo mpya. Kila wiki naletewa nguo. Kila wiki niko na nguo. Ikatoka hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaanza kuziandika sasa. Nguo ya red iko na mikono inakaa hivi, ndio naziandikanga ndio nijue. Hallelujah.
Amen.
Hiyo was that time. Ndio nizijue. Kwa sababu nisipo nini zingine nitapita, zingine sitajua. Sasa hizi siziandikagi, nachukua nguo na vaa natoka. Because I'm blessed.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umebarikiwa. Ni kinywa iliongea na ikafuatilisha.
Yes.
Ndio.
Amen.
And then God, because tunaweza shindwa kutamka sisi, lakini kuna watu wanaweza ongea kwa niaba yetu.
Mm. Yes. Ndio.
Kuna watu wanaweza sema jambo na maisha yetu ibadilike.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama neno linenwa juu yangu miaka mingi iliyopita, na hii siwezi shindwa kuvaa.
Ndio. Ndio. Yes. Mm.
Hallelujah.
Tavaa.
Yes. Amen.
Usijali kama zitaletwa wala zitafanywa nini.
Ndio.
Wewe bora ulishatumiwa what? Neno ilishatumwa. Haleluya. Kama uliambiwa utatembea na kiatu moja, hautatembelea na kiatu moja.
Amen. Ndio.
Ni neno inaongewa. Hiyo ndio nataka ushike kuanzia leo.
Amen. Yes.
Ambia God, badilisha maisha yangu, badilisha mawazo yangu, nishike neno.
Ndio. Amen.
Aha.
Amen.
Neno.
Yes.
Mjakazi akapona.
Akapona. Mm.
Leo sijui umepitia ngapi. Sijui hali yako, wewe ndio unajua. Mama alikuwa ameinua imani yake juu zaidi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anajua kenye kitasemwa pale ama nini ama kama nini, niko na imani one day nitazaa.
Amen.
Sasa hiyo ndio siku ya yako. Oh my God. Inaweza kuwa hiyo siku umekuja kwa nyumba ya Mungu, ndio Mungu anakujalia muujiza. Hawezi kujua.
Yes. Mm.
Ndio niliwaambia wakati tunaenda kwa nyumba ya Mungu, kwendaga na matumaini. Ukijua naenda kukutana na Yesu.
Yes.
Si pastor.
Yes. Amen.
Si Pastor Roy, si Pastor Ken.
Ndio.
Unaenda kukutana na Yesu.
Yesu.
Ukiweka imani yako, hata wakati tunaabudu atakuja.
Mm. Amen.
Hata wakati tunasifu atakuja.
Atakuja.
Hata wakati wa ushuhuda atakuja.
Atakuja.
Hata wakati pastor anahubiri
Atakuja.
Atakuja tu. Amen.
hanaga mipaka.
Ndio.
Hapana.
Yes.
Hapana, hanaga mipaka.
Yes.
Na haangalii kama watu. Ni atume tu neno, maisha yako ibadilike.
Ndio. Oh yes.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi najua kuna watu wanahangaika kwa sababu wamegojea pastor.
Mm.
Unangoja crusade sijui wapi, pastor fulani anatoka nje ya Kenya.
Yes.
Wakristo kama tunaweza inua imani kwa wale pastor tuko na wao, mbingu inaweza funguka na tutendee.
Amen.
Lakini tunaamini mafuta yenye hatujui. Amini mafuta ya baba yako ipasue miamba.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni imani inadidimia. Ukiinua imani yako, makubwa inatendeka tu
Oh yes.
Amen.
automatically. Maana unajua this is not the man I know, he is the servant of God.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Makubwa itatendeka. Nataka uinue mkono yako juu katika uwepo wake.
Ndio.
Mimi najua kuna shida inakukumba. Kuna kilio umelia kwa muda mrefu. Na ni kwa sababu umezoea neno ndio maana hafanyagi. Leo nataka neno litumwe juu yako, maisha yako yabadilike.
Amen. Amen. Ndio.
Nikamwambia mchungaji, sema neno juu yangu, sema neno juu yangu.
Ndio. Yes.
Na akasema, na saa hii nafaa.
Mm. Amen.
Sijui hali yako, ilikuwa ni hali yangu nyakati hizo. Sijui unapitia nini, sijui unataka nini, sijui umefika mwisho gani, sijui unataka Mungu akufanyie nini. Haina haja. Haleluya. Ukuje kwa Mungu na unakaa unalia, nataka leo neno moja tu, Yesu anene juu ya maisha yako.
Amen. Yes. Amen.
One word.
One word.
Kama ni umaskini imekusukuma kwa miaka mingi, Mungu aidelete katika maisha yako.
Yes. Yes. Amen.
Ndio tuweze kumuona Mungu.
Ndio.
Ndio tuweze, kama mjakazi ndiye ametumiwa neno na amepona, wewe unangoja. Haleluya.
Amen.
Ati oh, umeingia hata kwa kanisa. Unaingia kwa kanisa, unawekelewa mikono. Hapana. Ukiamini kenye iko hapo, Makubwa itatendeka.
Oh yes.
Amen.
Hata even before. Bwana asifiwe. Hata before pastor ongee, imani yako inakuwa built up.
Amen. Yes.
Inakuwa imani yako imeinuliwa kwa kiwango.
Yes.
Hata pastor akikuwekea mkono umepona.
Amen.
Ile kitu ilikuwa inakusumbua imeondoka kwa sababu ni neno inanenwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani Ana nini ni neno juu yake?
Neno
Eli alisema na Mungu akujalie haja ya
Moyo wako.
ya moyo wako.
wapi, na kwenda haikukaa, mama akapata mimba.
Ndio.
Wapi? Iwe ni umaskini, iwe ni kutosikia hata pasta wako, iwe ni kupuuza, Mungu aiondoe, apate nafasi ndani ya maisha yako.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Nataka mchungaji ukuje uwaombee.
Oh yes.
Just come and pray for them. Kuja uwaombee. Weka imani, ni neno inatumwa.
Amen.
Mchungaji, nataka utume neno.
Yes.
Yes.
Utume neno kwa watu wa Mungu, utume neno kwa watu na neno kwa makanisa, na Mungu ataonekana.
Yes. Ndio.
God bless you.
Amen.
Basi tuamini pamoja.
Yes.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi.
Yes. Ndio Bwana.
Wewe wakati wa Joshua ukanena na Joshua, ukamwambia kwamba neno wasilifutilie mbali, bali walitafakari usiku na mchana.
Yes. Yes. Yes.
Neno likapata Baba kufundishwa majira ya Paulo kule mji wa Efeso kwa miaka miwili kwenye ukumbi wa Tyrannus.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana, lilo neno likafanya kazi, likapata kutuma vitambaa zipate kuponya wagonjwa.
Yes. Yes. Yes.
Leo hii mwana mabwana, natuma neno juu ya taifa la Kenya liweze kupona.
Ndio. Yes. Yes.
Taifa la Kenya kusiwe na njaa.
Ndio. Yes.
Taifa la Kenya lipate amani.
Yes. Ndio.
Taifa la Kenya, viongozi watuongoze kwa njia ambayo itatuma Bwana wewe upate fasi ya kutawala Kenya.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Miungu kutawala Kenya tumekataa.
Ndio. Shindwe.
Baba, ninasema natuma neno kwa watoto wako wale wanakuamini kwa uponyaji, wachilia upako wako wa uponyaji juu yao, wapone tokana na magonjwa zote, iwe ni magonjwa sugu ama ugonjwa wa aina gani, yote ikapone kwa neno lako, kwa neno lako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Wapone. Yes. Pone. Yes. Kwa neno lako Yesu.
Wanaohitaji kazi wafungulie njia, wanaohitaji biashara wafungulie njia, wanaohitaji kuajiriwa wafungulie njia, wanaohitaji mambo kadha wa kadha, wanaohitaji laana Bwana zivunjike.
Yes. Yes. Amen. Ndio. Yes. Yes.
Wengine wanahitaji kutoka magerezani, wengine wanahitaji kutoka mahospitali, wafungue Bwana kwa utukufu wa jina lako.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Neno lako lifanye kazi hata ndani ya watoto wako, wakitoka mahali hapa watoke wakiwa wamekuona katika.
Ifanye kazi. Ndio. Yes. Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Asante maana umesikia, na neno hilo litafanya kazi juu ya maisha yao, na tuwasubiri ushuhuda utokanalo na neno ambalo litafanya kazi juu yao, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Baba, nimeomba na kuamini. Amen and amen.
Amen. Amen.
Sasa nataka tushike kazi ya Bwana, nataka tutoe sadaka, injili iweze kuendelea.
Yes.
Wewe uko nyumbani, tumia nambari hii 0798204814 kutoa matoleo yako, and God will bless you. I want to pray for our offerings. Baba, nakabidhi sadaka zote mikononi mwako, watoto wako wanaotoa, wacha Baba ukawabariki na ukawafungulia njia zaidi, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Yes.
Amen. Umekwisha barikiwa. Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu. Ukifika mji wa Kisumu town, panda gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Car Wash Stage. Car Wash Stage is along Kondele Kibos Road. Basi pale Car Wash Stage mbele yako hatua chache, kuna Migosi Police Station. Nyuma ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tumekukaribisha kwa ibada zetu za katikati ya wiki, Tuesday and Wednesday. Tunaanza saa 1, tunamaliza before saa 3.
Ndio tuachilie wale wanaenda katika kazi zao na biashara zao na shughuli zao za kutafuta riziki ya kila siku. Jumapili tuko na ibada moja tu maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri, na ibada hiyo imebeba kila kitu. It's a one all inclusive service. Basi kuja katika ibada hiyo na utabarikiwa. Tuko pia katika mitandao za kijamii, tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu, Facebook kama PSTKen Jesus Winner Ministry Kisumu. Mchungaji ambaye ametupatia neno leo hii, yeye yuko YouTube, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili kando na kuwa mchungaji na therapist na mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye ako YouTube, ako Facebook, ako Instagram, ako TikTok kama Loise Ken. Ukitaka kumfuata mfuate, ukitaka kumfikia mfikie through 0798204814 and God will surely bless you. Hadi wiki ijayo, shalom. God bless you.